Magavana wawili ambao wametangaza kuwa wanamezea mate wenyekiti wa baraza la magavana nchini CoG wameelezea maoni yao ambayo wanasema yatasaidia kufanikisha ugatuzi nchini. Uchaguzi wa CoG utakuwa ukiandaliwa mnamo Oktoba 7, wakati ambapo mrithi wa mshikilizi wa ofisi hiyo kwa sasa Anne Waiguru atakuwa akisakwa. Gavana wa Wajir Mohamed Abdullahi wa ODM na mwenzake wa Nyeri Mutahi Kahiga wa UDA wamesema kuwa watapigania pesa kutolewa mapema kwenye kaunti kama sehemu ya kutetea ugatuzi. Pia watahakikisha majukumu yote yanayostahili kugatuliwa yanapewa kaunti kuzisimamia kuipa nguvu utawala huu ambao utakumbatiwa kufuatia kurasimishwa kwa katiba ya mwaka 2010. Bwana Abdullahi amesema kaunti zimekuwa zikipokea pesa kwa kuchelewa, hilo likiwa na mchango hasi katika utoaji wa huduma kwa Wakenya. Gavana huyo alisema kuwa kaunti zikipokea pesa kwa wakati, basi uchumi utaimarika na kutakuwa na mapato mengi ya kutozwa ushuru na mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA. Bwana Kahiga naye amesema kuwa swala la kuhakikisha kuwa uwepo wa CoG kunawekwa kwenye sheria litapewa kipaumbele. Hii itahakikisha kuwa magavana wanasukuma ajenda za kaunti kwa msingi wa kisheria. Bwana Abdullahi ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa CoG alisema kuwa kuna haja ya kuharakisha kuhamishwa kwa majukumu yote ya ugatuzi hadi kaunti ya mujibu wa sheria. Bwana Kahiga aliendelea kumimina ahadi akitoa makataa ya mwaka mmoja kuhakikisha kuwa majukumu yote ambayo bado yapo kwenye serikali kuu na yanastahili kuwa katika kaunti yanahamishwa. Kinyang'anyiro cha ugavana kati ya Bwana Kahiga wa UDA na Bwana Abdullahi wa ODM kumefasiriwa kama vita vya ubabe kati ya naibu rais Rigathi Gachagua dhidi ya ushirikiano wa Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Kiripotia stesheni ya Simon Mark TV kutoka hapa kwenye mtambo wa YouTube, kikuomba kwa unyenyekevu ubonyeze kidude cha subscribe na pia utufate kwenye Facebook na TikTok Simon Mark Media. Mimi wenu Simon Mark.